Mtazamaji wa Simamia TV, kuna msemo wanasema nyumbani ni nyumbani, lakini vile vile wanasema mkataa kwao ni mtumwa, wengine wanasema mcheza kwao hutunzwa. Haya ni maneno ambayo yanaendana na kipindi ambacho cha mjadala wa leo. Utakuwa nami Mwafrika, lakini nikiwa na mchambuzi Uncle G kuhakikisha kipindi kinaeleweka na kinakuwa sawa kabisa. Tupo Ngara, wilaya ya Ngara. Tunataka tuizungumzie Ngara na fursa zilizopo, lakini tutaangazia vitu vikubwa sana vilivyopo na huenda labda vingefanyika, vijana wangepata ajira, lakini vile vile Ngara kama Ngara wilaya ingepata kipato kikubwa, lakini vile vile tunaangalia namna gani tungepata masoko, kwa sababu Ngara ipo imepakana na nchi mbili bwana, kiukubwa zaidi, Rwanda na Burundi, na maana kama tungetengeneza vizuri mazingira ya vitu mbalimbali. Uncle G, tunaenda kuzungumza hapa. Mambo vipi?
Mambo yako vizuri.
Fresh kabisa bwana.
Yeah.
Tunazungumziaje fursa za Ngara na namna ambavyo zimekuwa zikitumiwa, hususani tukianza na kitu kama parachichi. Parachichi imekuwa ni kama dhahabu ama ni dhahabu ya watu wengi kupata pesa na utajiri, hususani katika wilaya hii ya Ngara. Lakini vile vile tuna soko la kimataifa ambalo labda wanasema lingekamilika kungekuwa na biashara kubwa sana ya nchi kama tatu, namaanisha Burundi, Tanzania yenyewe na Kongo ya Kaskazini. Sasa Ngara kuna parachichi, lakini parachichi zimekuwa zikisafirishwa na zimekuwa hazitoi hazichakatwi hapa hapa, kwa sababu tunajua uhitaji ni mkubwa. Unazungumziaje kwanza fursa za Ngara na kama nilivyozungumzia hapo kiujumla zaidi?
Asante kwa swali zuri kabisa na umeniambia nizungumzieje kama mchambuzi. Kwa kawaida kila wilaya inatakiwa uongozi husika kutambua fursa zilizopo ili kutengeneza kipato. Kuna watu ambao wamekuwa wakipiga kelele wakisema wanahitaji serikali ya majimbo. Hili jambo watu wanaliangalia kwa mtazamo hasi, lakini ukitazama kwa mtazamo chanya ni jambo linaweza kuwa zuri, kwa sababu leo hii tunavyoongea wilaya kama wilaya hazina competition, kwamba tutachekwa sisi hatuna maendeleo ila wilaya nyingine na maendeleo kuliko sisi. Hivyo vitu kwa sasa hakuna. Nitatolea mfano kwa nchi kama Marekani. Marekani ni nchi ya majimbo. Ni nchi ya majimbo, lakini kila jimbo linashindana na jimbo jingine kuhakikisha kwamba wanafanana maendeleo.
Japo ukiongea hivyo na kukatisha utaendelea. Kuna watu watasema Marekani ilishapiga hatua miaka mingi.
Hapana, hapana. Ilipiga hatua lakini walianza kama sisi. Sio, umeelewa? Ni sera tu ndo zinaweza kufanya taifa liwe na maendeleo makubwa. Kwa hiyo maana yangu ni kwamba kama Tanzania ingekuwa katika mfumo wa majimbo kama ilivyo Marekani, ina maana kwamba Ngara ingeshindana na Biharamulo. Umeelewa? Biharamulo ingeshindana na Muleba. Umeelewa? Muleba ingeshindana na Bukoba. Kwa hiyo ina maana kupitia yale mashindano kila jimbo ambalo huku kwetu bado ni wilaya, kila jimbo lingekuwa lina tafuta fursa za kuingiza pesa ili kuhakikisha kwamba inafanya maendeleo. Sasa hiki kimekuwa kikitufelisha sana Tanzania, kwa maana hiyo kwamba kama hakuna competition, hata tusipoingia kwenye majimbo, basi hata hizi wilaya ziwe na competition kwamba bwana wewe nimekuzidi barabara za lami.
Lakini unapozungumzia jimbo unamaanisha nini?
Umeelewa?
Kwa sababu kuna wabunge unasikia ni mbunge wa jimbo fulani au jimbo, ndio nataka sasa mtazamaji, kwa sababu anakutazama atakwambia mbona kuna jimbo mbunge, mfano tuzungumze labda Ngara, mbunge wa jimbo la Ngara, labda Ilala, Ilala na majimbo mawili, mfano kuna Segerea, jimbo la Segerea na jimbo la Ilala mwenyewe.
Achana na majimbo ya ubunge. Lakini Mwafrika, sisi hatuna serikali ya majimbo. Sawa, tuna majimbo ya uchaguzi.
Kwa hiyo ndio nitaka sasa uliweke sawa hilo kwamba
Jimbo la Tanzania linafahamika kiuchaguzi, linafahamika kama jimbo, lakini kiserikali halifahamiki hilo.
kwenye uchaguzi linafahamika kama jimbo. Sawa, tuendelee.
Na ndio maana hakuna mwakilishi wa serikali wa jimbo, hatuna. Tuna mwakilishi wa wilaya ambaye ni mkuu wa wilaya mteule wa rais. Umeelewa? Kwa hiyo kwa serikali ambazo twende tu Kenya, Kenya wanaendesha kwa majimbo. Mfano mzuri ni Kenya. Na ukiangalia Kenya leo hii wametupita mbali, wako mbali. Kwa nini? Kuna zile competition za kimajimbo. Na ndio maana nimetolea mfano Marekani. Yaani unajua ili uende mbali lazima angalie walioko mbali. Umeelewa? Kwa unaweza kukuta sehemu jimbo wanakuwekea taa za barabarani mpaka polini. Kwa nini? Wanaonesha ubabe kwamba bwana sisi ni wajanja. Sisi tunajua kutengeneza pesa. Umeelewa? Kwa hiyo kwa fursa sasa niende kwenye mada moja kwa moja kwa fursa za wilaya kama Ngara. Ngara ina dhahabu ambayo ni parachichi. Ngara ina dhahabu ambayo ni ndizi.
Ina dhahabu yenyewe pia ni kuna nikeli.
Subiri, ndio naenda huko. Ina dhahabu ambayo ni wengine wanasema mibuni, wengine kahawa. Umeelewa? Ambapo tukiangalia Burundi wametupita mbali kwenye swala la zao la kahawa. Rwanda ndio usiseme, kwa sababu Rwanda nakumbuka mwaka jana mwaka juzi wametambulisha kahawa yao nchini Marekani. Leo hii ukienda kwenye supermarket ukauliza kahawa ya Rwanda ambayo nadhani inaitwa Rwanda kitu kama hicho, inapatikana kule. Umeelewa? Lakini sisi kahawa yetu hatuuzi, tunauza ghafi. Yaani unatoa shamba inaenda. Inaenda inazalishwa huko, tunakuja tunauziwa tena kahawa. Ushanielewa? Kwa hiyo kuna changamoto kama hizo. Sasa tuje kwenye swala zima la fursa zilizopo. Nisizungumzie madini ya nickel kwa sababu mpaka sasa tunaambiwa wapo kwenye tafiti na chunguzi na nini.
Kwenye utafiti ambayo tayari yashajulikana ni madini ya nickel yapo pale, ila utafiti unaendelea.
Tunasubiri huko kwamba watakapoanza kuchimba fursa za ajira ndo kama hivyo zitapatikana, tunaamini
Na Ngara huenda ikaendelea zaidi.
Iliweza kaendelea kwa sababu nilisikia kwenye mkakati kwamba mji mdogo wa Rulenge ambao umekuwa na changamoto ya muda mrefu barabara ya kuunganisha kutoka wilayani. Ina maana leo hii huwezi kutoka wilayani kwenda mpaka mji mdogo wa Rulenge, mamlaka mji mdogo Rulenge, ukiwa unakanyaga lami, utapita kwenye vipande vipande.
Kuna vipande
Kwa hiyo mchakato uliopo nasikia ni kwamba itakuwepo barabara inayounganisha moja kwa moja kutoka wilayani kwenda mpaka Rulenge, mji mdogo, mamlaka mji mdogo, lakini pia kwenda mpaka ulipo mgodi wa Tembo Nickel huko au Kabanga Nickel, jina ambalo lishazoeleka kwa sababu ni madini ya miaka mingi yametambulika.
Tembo Nickel.
Sasa kwa fursa zilizopo ni kama hizo kwamba kuna parachichi, kuna ndizi, kuna nini. Lakini Mwafrika tuko mpakani, wilaya ya Ngara iko mpakani. Kama iko mpakani inamaanisha kwamba kuna uwezekano mkubwa wa nchi jirani kuhitaji bidhaa nyingi kutoka Tanzania. Sasa zile bidhaa nyingi, nikianzia mfano upande wa vinywaji. Watu kutoka Burundi tunawaona wanategemea wanunue bidhaa ambayo imetoka Shinyanga, imezalishwa, imechakatwa kama kinywaji, labda ni testi ya parachichi, testi ya chungwa, testi ya embe, testi ya ndizi, iwe imetoka kiwanda cha Shinyanga, imetoka kiwanda cha Mwanza, imetoka kiwanda cha Dar es Salaam, yanapita yanapeleka, lakini kuna wengine wanachukulia hapa kutokana na wanapotokea ni Burundi ya sehemu gani.
Wakati parachichi zenyewe zipo halisia. Au Dar kabisa. Kama tunaona magari yanapita ya kutosha, yanapeleka.
Vile vile Rwanda, kuna watu wanatoka kule wanakuja kuchukua huku bidhaa ambazo ni kama hizo nilizozitaja. Sasa ni wakati wa viongozi wa maeneo husika, sababu nilisema hatujafikia kwenye eneo la majimbo, kwamba Ngara waseme bwana, sisi tuko mpakani na tufanye ile sera sasa ya serikali ya viwanda ya mwaka ya awamu ya 5, serikali ya jamhuri ambayo ilishapita, ili kwamba hizi bidhaa ghafi
Tukiachana na swala sijui la serikali ya awamu ya tano ya wapi, yani tuende kwenye uhalisia sasa.
Ndio nakuja kwenye uhalisia kwamba bidhaa ghafi ziongezewe thamani hapa hapa Ngara, kwa
Badala ya kutoka matunda kwenda kukiwepo na kiwanda hapa, watu watamiminika kwenda kuuza kiwandani kwa bei nzuri, alafu vinywaji vitatoka hapa, hata Dar huenda wakafata hapa, hata Mwanza sijui Kahama, Burundi, Rwanda na sehemu nyingine.
ndio maana yangu, ndio maana yangu, ndio. Ndio, kwa sababu kama bidhaa unajua ghafi wage ina bei ndogo, ina gharama ndogo, lakini ikishaongezwa thamani inakuwa na thamani kubwa sana. Kwa umeiuza kwa bei ndogo, halafu unakuja unauziwa pia kwa bei kubwa, ambapo mngeitengeneza nyinyi wenyewe ingeleta faida mara mbili, kwa maana kwamba bei ya kutoka shambani mmeipata kwenu, bei ya kiwandani ipo kwenu. Kwa hiyo Mrundi badala kutoka hapa aende Shinyanga, aende Dar es Salaam, afate Mwanza mzigo, atakuja Kabanga. Sasa uchumi wenu unajenga Ngara yenu, umeelewa? Kwa tukiwa na viwanda vya kutosha katika wilaya ya Ngara vya kuchakata parachichi. Nimekuwa nikizungumza na baadhi ya wafanyabiashara, parachichi inatoka wapi inaenda Dar es Salaam, gari ni lori labda limejaa, lakini limefika Kahama, limefika Dodoma, limepata hitilafu, halifikishi mzigo Dar es Salaam kwa wakati.
Yeah.
Unaambiwa gari likifika Dar linanyosha moja kwa moja Dar kudampu mzigo. Huyu mfanyabiashara alishapata hasara kubwa sana, lakini ingekuwa na uwezo wa kutoa mazao shambani anapeleka kiwandani, yanachakatwa, hamna hasara hapa.
Lakini Kwa sababu kuna watu sasa hivi wapo wafanyabiashara, ananunua kwa mtu shambani,
Ndio, na ni wengi,
wanakuwa na gari ambalo labda ni watu kadhaa, wanaweka magunia yao, wanalipia usafiri ili gari.
ndio.
Ina maana kuna gharama tena inakuwa mara nyingi zaidi.
Ehe. Na licha ya kulipia usafiri, maana usafiri wenyewe mzigo wako uharibike usiharibike, mwenye usafiri yeye hiyo haimuhusu.
Hajui.
Ina maana utalipa kwa sababu tayari alibeba mzigo wako. Kwa swala la matunda yameoza, hilo halimuhusu yeye. Lakini kwa nini yaoze? Yanaoza kwa sababu yanapelekwa kuuzwa mbali. Umeelewa? Kwa hiyo ni wanajamii wenyewe pamoja na serikali yenyewe kuhakikisha kwamba miundombinu ya viwanda inapatikana, na kama haiwezekani, basi wawashawishi wale wanaonunua kule waje kuweka viwanda huku, angalau iwe nusu kwa nusu
Lakini wawekezaji, Ngara imebarikiwa kuwa na watu wengi wenye pesa. Kuna watu wengi sana ambao ni wazawa, wazaliwa wa Ngara, wapo wanaishi nje ya Tanzania kwenye nchi mbalimbali.
ya Tanzania.
Labda hawajaziona hizi fursa au changamoto pia labda iko wapi?
Unajua wengi hilo wanaliona, mimi naamini wengi wanaliona.
Tumalizie kipindi pia.
Kuna baadhi tumezungumza nao na wako tayari kuwekeza. Na baadhi wamepita hapa kwenye kipindi, wengine wanaingia humu, lakini wanakuwa hawana willing ya kuhojiwa au kurekodiwa, ila wanatoa yale ya moyoni na mipango walionayo. Hilo wanaliona, lakini kilichokosekana ni nguvu ya ushawishi, kwa sababu mwekezaji analenga faida. Sasa mwekezaji anawekeza baada ya kushawishiwa na serikali husika iliyoko hapo. Kwa hiyo mimi nadhani ni swala sasa, na ndio maana nilikuwa nazungumza sana swala la jamii na viongozi. Umeelewa? Kwa sababu hata hao viongozi hao walioko nje wanawajua, lakini kusema kwamba wawaite, wakae mezani, wazungumze, wafanye hicho kitu ni vigumu sana.
Okay, tumalizie kipindi.
Na hata wengi tu wakiwasiliana ni ile pasha, bwana wewe una hela bwana, njoo wekeze nyumbani bwana. Sasa mtu hawezi
Yaani kama umekutana na mshikaji wako tu njiani, hakuna serious yoyote.
hamjakaa mezani, hamna usiri bwana, njoo uwekeze bwana, hauna hela bwana, ungekuwa na hela ungewekeza nyumbani bwana. Ndio maneno ambayo yanakuwa yanatokea hivyo. Kwa watu wengi wamejikuta hawaji kuwekeza Tanzania kwa sababu ya kuhofia kwamba pengine wanaweza kupata hasara. Ile nguvu ya ushawishi hawaioni ya kuwashawishi kuwekeza, kwa sababu nchi zote ambazo zina wawekezaji wengi zimetengeneza mazingira rafiki kuhakikisha kwamba wawekezaji wanakuwa wengi. Mfano, kuna nchi na ndo namaliza, kuna nchi ambazo zimeruhusu Kitu kinaitwa green card, kama ushawahi kusikia hiyo.
Tumalizie kipindi, muda sio rafiki. Sawa.
Green card ile inawezesha watu kusafiri kutoka sana sana Afrika kwenda kule. Ukiangalia ni kwamba unaweza ukaona kama vile ni swala la kawaida au la mchezo, lakini wao kuna kitu wamekilenga. Ina maana unapoenda kule lazima utapanga nyumba, kwa utalipa kodi, utatumia maji utalipa, utanunua chakula, serikali inaingiza kodi, utasafiri wataingiza.
Usafiri pia ukifika tu usafiri.
Ehe, kwa wao wana watu wengi ambao wameinvest kwa mifumo tofauti tofauti, na ndio maana sasa serikali zao unakuta zinapata mapato makubwa hata yakiwa kuanzia yale madogo madogo, yaani kwao senti moja wanahesabu ni ya thamani, na ndio maana wameruhusu vitu vya namna hiyo
Mimi nikushukuru sana Uncle G, mtazamaji wa Simamia TV. Tulikuwa tunazungumzia fursa zilizopo Ngara na namna gani labda zitatumiwa. Tusisahau kuwa tuna soko la kimataifa ambalo mpaka sasa ujenzi wake umesimama hivyo. Tutaishia hivyo tu, tutasema umesimama, lakini kama lile soko pia lingekamilika, haya yote pia huenda pia viwanda vitu gani vyote vingekuwepo, ni rahisi zaidi pia kuwepo. Lakini mwisho wa siku ushauri ndo kama huo kwa wawekezaji wa nje na viongozi wa ndani wanaweza wakawa serious, hususan viongozi hususan wa wilaya hii ya Ngara, wakaangalia kama ni kweli wapenda maendeleo na wanapenda wananchi na wanapenda kuona mambo yanakuwa juu, kwa sababu Ngara kila siku watu wanazaliwa, si ndio? Miji inazidi kutanuka, watu wanazidi, huduma zinahitajika nyingi.
na watu wanahamia
Tukiendelea kutegemea parachichi ya kuuzwa kupelekwa huko, tukitegemea kutegemea ndizi na kahawa hizi za hapa na pale, itafika mahala tutashindwa kuelewana hapa, yaani ajira hazitokuwepo na tutaanza kuzalisha vibaka.
au ndizi.
Ndio maana kwenye miji mikubwa mingi unakuta kuna vibaka, kuna nini, watu wa tabia mbalimbali, wizi mwingi, upolaji. Japo huku Ngara sijaona, ukiwa na simu yako ukipita nayo usiku hivi huoni ukapitiwa, tofauti na dawa ukiiweka vibaya watu wanapita nayo. Ulikuwa nami Mwafrika na Uncle G, Simamia TV 2026, tunasema simamia tamu. Weka maoni yako hapo, tuambie unasemaje kuhusiana na mada hii ya leo.